Mtazamaji, leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya watu ambao wanaishi na ulemavu duniani, tunaangazia maisha ya Samuel Juma ambaye alizaliwa bila mikono, lakini ukakamavu wake umemwezesha kuishi maisha ya kupigiwa mfano. Kwa sasa yeye ndiye karani na mhandisi wa tarakilishi katika kanisa Katoliki parokia ya Kitale. Mwanahabari wetu Shadrack Miti alimtembelea na kuandaa makala maalum kuhusu maisha yake Samuel Juma.
Samuel Juma alizaliwa mnamo mwaka 1986 kijijini Moi Farm, Kitale, katika kaunti ya Trans Nzoia. Yeye ni mlemavu ambaye maisha yake yamekwenda kinyume kabisa na mtazamo na ufahamu kuhusu watu walemavu. Licha ya kuzaliwa bila mikono, hakuwahi somea katika shule maalum za ulemavu. Alijiunga na darasa la kwanza akiwa na umri wa miaka 9. Alishiriki vipindi vya masomo, michezo, mitihani na shughuli zingine za shule sawa na wanafunzi wengine wa kawaida wasiokuwa na ulemavu.
Sometimes in life, some kids used to laugh at me, but it reached a place that I realized that they are kids, and one time they realize it. So I don't get ashamed or anything. I don't feel anything. I'm just okay with life. Something that encouraged me so much is about my family. I used to participate in all family chores, like fetching water, cleaning my own clothes, everything in the family, playing with the neighbors. I used to be very strong, and I used to fear nothing. So even my colleagues, sometimes they used to respect me because to some extent I was extraordinary, because I used to do something that they cannot do.
Katika masomo yake ya shule ya msingi hakuwahi kutumia wala kutegemea kalamu na vitabu. Yeye alikuwa tu akiandika sakafuni akitumia mguu wake. Mzaliwa wa pili katika familia ya watoto 6, Samuel ndiye mtoto wa pekee katika familia yao aliye mlemavu. Mbali na kuwa mtoto wa pekee katika familia yao aliyesoma hadi kidato cha 4 na hatimaye kujiunga na chuo.
I joined Moi's Bridge Secondary School, which is in Uasin Gishu. After one time I transferred to Tumaini Secondary School, Molo, where I got my donors who were able to support me from Form 2 to Form 4. Later on in the year 2008, I joined Rift Valley Institute of Science and Technology, pursued information technology, being also a normal school. Lifetime I've never attended any special school. That's why I'm able to interact with anybody, do anything with anyone.
Kutokana na hali kwamba hakuzaliwa na mikono, hakuwahi andika chochote akiwa darasani. Alitegemea kuwasikiza walimu na kisha kuhifadhi kumbukumbu zote akilini mwake, ila baadaye alijifunza kuandika akitumia mguu wake.
It was a challenge because I went to a normal school where the floor is dirty. I have no special chair. I used just to stay listening to the teacher, reading other people's notes, but during exam time, I used to do exam. Memories are very sharp. If you tell me something today, I'll not forget it. I used not to write. I used to listen. But I transited from listening to writing in a day.
Samuel anaongeza kwamba kinyume na mtazamo wa wengi, alipokuwa shuleni alishiriki michezo yote na mashindano mbalimbali yaliyohusisha wanafunzi wasiokuwa walemavu.
I used to run 100 meters and 200 meters, normal races. And football, I used to play number 7, very strong. And I can run very fast. Yeah. And it's not easy for you to take me down because I'm very much balanced.
Juhudi na panda shuka kwenye safari yake masomoni zilimwezesha kujiandaa vyema kwa ajili ya majukumu ya baadaye. Kwa sasa yeye ni karani katika parokia ya Kitale ya Kanisa Katoliki. Wakubwa na wafanyikazi wenzake wamemtaja kuwa mchapakazi wa kutegemewa. Mbali na kuwa karani, yeye hujishughulisha na urekebishaji wa tarakilishi iwapo zitapata hitilafu.
He assists me in my daily work here and also the bishop's office and the other our parishes, when they have their work to be done, they usually, if they have to be aligned in the technical term, if not myself, we work, Juma is there to do it. Even myself, nikiwa na kazi hapa, if I'm not around, provide as assign Juma, we are working on this project. Can you do this? You just have to take the work. If I have like 4 projects which I'm working on, I give Juma 2, I also take 2.
Msukumo wa kutaka kuwa mtu huru asiyewategemea watu wengine umemwezesha kuwa mchapakazi shupavu anayependwa na wenzake. Na ingawa miguu ndicho kiungo muhimu zaidi katika kutekeleza majukumu yake, anasema ukosefu wa vifaa maalum kama vile kiti spesheli umemfanya aache kutumia miguu anapopiga chapa.
It was mysterious because one of my teachers realized that I can write very well down on the floor. Now he started giving me the pen to write. And I realized that I can write. I can write a dictation very fast, and life becomes possible.
I majorly rely on him. I cannot work without him based on the relationship we have worked with him. Even when he is not around, we have to know how will he be around so that we can move on with our daily work.
We, as CDSK, our Cheshire Disability Services Kenya, we believe these children that we are supporting, they are able different. They are not disabled, but able different.
Akiwa shuleni alijifunza kuandika akitumia mguu. Hata hivyo, aliamua kutoitegemea miguu katika shughuli zake ili kujiondolea unyanyapaa na mitazamo hasi iambatanayo na watu walemavu.
I'm very comfortable doing like this because sometimes when you take out your shoes and start doing it, it looks like unique and people may be staring at you. So it's better I use the ones. Sometimes I forgot that I'm disabled because if I remove my shoes, I just remember I'm disabled. So it's better I do the way I am, the way I can do it. And in fact, I find it very fast. It's just the light that is making me to see very well here, but I can do it.
Mojawapo ya siri ya ufanisi wake ni uwezo wa kujifunza mambo na mbinu mpya za kufanya mambo bila kung'ang'ana.
I only practice what to do in a day. I don't use 2 days. I can even decide to practice combing my hair using my leg in a day, and I'll do it. I just not to, I don't use 2 days. In fact, changing the ink, I used to use my leg here, but I only use a day to transit from leg to hand.
Kung'aa kwa ndoto yake Samuel kulichangiwa zaidi na wahisani waliomwezesha kuyakamilisha masomo ya shule ya upili na chuo cha ufundi cha Rift Valley alikofuzu na stashahada katika teknolojia ya habari na mawasiliano.
I wanted to become a computer engineer, just software part. In fact, most of the things I do here is software engineering. Most of these offices, I can do networking. I can do anything to do with software, anything, because it's my profession. This is just an added advantage that I can work with a computer with nothing to disturb.
We took him to primary school, and Samuel Juma proved to us that disability is not inability, because he kept on performing well, and he was very positive in class works and in exams he used to pass very well. In fact, in Standard 8, he passed well and he transited to secondary school, where again he did very good.
Licha ya kuajiriwa na kanisa Katoliki parokia ya Kitale, anahisi jamii ngali inawabagua watu wanaoishi na ulemavu hasa katika masuala ya ajira.
It's unfortunate that there's no any African man who has realized that I can do something ever in my history. In fact, I used to fail all interviews. Reason? The attitude of the interviewer. The worst experience is the one that we were called at Nakuru National Library for an interview. So we applied for an interview, then went there. I was lied that is it, there's no interview. And there was interview. I didn't go far. I just roam around, came back again and found people doing the interview. The reason why I was told there's no interview is because of my physical appearance. So they just judge me and tell me, no, my friend, it was not today. Yes, you've been shortlisted, but we shall call you.
We have others whom we've linked with employers in the society, because we've been able now to talk with the employers. We've been able now to approach employers, create awareness and do disability equity training to make sure that the organization is disability friendly.
People, I know everyone has the potential. Juma has exceptional potential because he does even where other people have everything cannot do. He can do whatever which you cannot imagine, especially when it comes to professional, technical work generally.
Mnamo mwaka 2012 Juma alimuoa mpenzi wa muda mrefu Vivian Chepkorir aliyemfahamu akiwa kipenzi chake tangu walipokuwa katika shule ya upili.
When I joined college, she used to follow me back to school, and she was very caring, very caring. She used to take some of her shopping and bring it to me. So after school, she decided and make a decision that she'll never go anywhere else, and she come to my house. Yeah. With no job. I used to have no job, but she used to feed me.
Na nikiwa shule sasa pale nilikuwa namhurumia, sasa nauliza wenye walikuwa wanasoma nao, na huyu mtu anakaaje, yaani maswali tu hivyo. Sasa ikifika games time yeye alikuwa anakuja klasi yangu, lakini sasa hasemi chenye anataka. Sasa ikafika time sasa akatumana na pia akaandika sasa barua ikanifikia, ndio sasa hapo ndo mahali tulianza kujuana na yeye.
Hata hivyo, Samuel anadai kwamba kutokana na mvuto alionao kwa wasichana, zipo nyakati mkewe Vivian huwa na wasiwasi kwamba huenda akanyakuliwa na wanawake wengine.
In fact, right now my wife is very careful because she feels to lose me, but because I love her, I cannot lose her. She's so insecure. I don't know why.
Okay, huwa namwambia wewe tembea, lakini najua tu pale pale utanitafuta. Na kweli huwa anazunguka, lakini mwisho ananitafuta.
Ingawa hajaufikia upeo wa maazimio yake, Samuel ambaye kwa sasa ni baba ya watoto wawili, anajivunia kuwa mlemavu anayejitegemea pasi na kusubiri misaada na kuombaomba.
Kama hata naweza kuwa mgonjwa, lakini Juma hufanya kila kitu. Kama ni kufua atafua mpaka manguo zangu, vyombo ataosha, kupika atapika, kila kitu anafanya.
Hata hivyo, Samuel anahisi serikali na asasi nyingine zinazowashughulikia walemavu hazijafanya ya kutosha kuwalinda na kuyaimarisha maisha ya walemavu.
Some of the activities, some of the intervention that we do for these children, the government has to come in strongly to support us.
Mtu mlemavu ni mtu tu anafanana na watu wengine pia. Kwa hivyo mtu usimdharau ama ukimuona unatoroka ama nini, hapana. Mi nimeishi na mtu mlemavu lakini sijaona ulemavu kwangu.
Ulemavu sio mwisho ila kikwazo tu cha safari ya maisha. Ithibati hayo yakiwa maisha yake Samuel Juma ambaye licha ya kuzaliwa bila viungo muhimu vya mwili ikiwemo mikono, jitihada na ukakamavu wake umemwezesha kuzifikia ndoto zake na bado anaendelea na msukumo wake ili kuhakikisha kwamba anaufikia upeo wa maisha yake. Shadrack Miti, KTN News, Kitale.